Sasa tutakwenda kuangalia sehemu ya Matendo. Kitabu cha Matendo ni kitabu ambaye tumeweka pekee kwa sababu ni kitabu kinachotumika sana kwa upande wa mafundisho ya kikanisa, na ni mifano ya Biblia kama mifano ya kufuata. Na tukienda kwenye simulizi za Agano la Kale, tulijifunza kwamba tunasoma na tunajaribu kugundua ni point gani au ni kitu gani ambayo kinafundishwa, halafu hiyo point tunaichukua na tunaitumia kama mafundisho katika maisha ya Kikristo. Lakini kuna mtindo moja kwamba tunapofika kwenye kitabu cha Matendo tunaibadilisha. Tuna tafsiri yetu na matumizi yetu ya kitabu cha Matendo inakuwa tofauti kidogo, si kama simulizi za Agano la Kale. Tunaichukua kama workshop manual ambayo tunaitumia kama njia moja kwa moja kufuata, kama mfano ambayo si kutafuta point tena, bali kufanya kama wao walivyofanya. Yaani kufuata hatua kwa hatua kama wao walivyofanya. Mara nyingi kitabu cha Matendo inakuwa kama ramani ya kufuata kama Mkristo na kuishi kama Mkristo. Na wakati mwingine hata mipango ya kanisa na mfumo wa uongozi na kila kitu ya kanisa unapangwa kufuatana na jinsi walivyofanya katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na wakati mwingine tunapokwenda kutafuta supoti ya mtindo fulani au fundisho fulani, tukipata supoti ndani ya Matendo kwamba kanisa la kwanza lilifanya hivyo, tukipata hiyo inakuwa na uzito sana kuliko vitabu vingine, inakuwa na uzito sana kwa Mkristo kama akipata support au mhubiri. Tunatafuta uongozi au support katika mambo ya ubatizo, uongozi, usawa wa milki, kushika nyoka, mambo mengi sana tunaipata hapa katika kitabu cha Matendo. Na labda umeshtuka hapa kushika nyoka. Ni kweli kuna kanisa ambayo moja ya utendaji wao ya kuonyesha ufuasi ni kuweza kukamata nyoka na mikono, na hiyo support pia wanaipata katika sehemu hii ya Matendo ambayo kidogo labda utashangaa, lakini kuna mambo mengi wanachota hapa na wanaingiza katika imani yao na katika mitindo ya imani yao na mazoea ya imani yao. Tatizo yenyewe ni kwamba unaweza kuwa na msimamo tofauti hata kama unachota msingi katika Matendo. Ni kwamba unaweza ukapata supoti ya hiki na hiki, vitu viwili ambayo huenda havioani, haviendi kwa pamoja, lakini vyote vimepata supoti ndani ya kitabu cha Matendo. Sasa tufanye nini? Tunapokwenda katika kuangalia exegesis au fasili ya Matendo, na tunahitaji kujua kwamba ni kitabu ambayo tunaweza tukaisoma kwa njia mbalimbali, tukiwa na malengo mbalimbali. Tunaweza tukaisoma kwa kufahamu historia ya kanisa la kwanza. Tunaweza kuisoma kwa kutafuta utetezi wa Biblia na ukweli wa Biblia, na tunaweza tukaisoma katika kujifunza Ukristo halisi. Inategemeana na jinsi tunaiangalia hiyo kitabu. Na lengo la msomaji inamfanya achague anaposoma, anatafuta inayovutia. Kama unatafuta historia ya Ukristo utaisoma kama kitabu cha kihistoria. Kama unatafuta utetezi wa imani yako au mitindo yako ya Kikristo, utatafuta nguvu katika unaposoma, unatafuta nguvu ya kupata support ya msimamo yako. Kwa hiyo inategemea na jinsi unavyoikaribia hiyo kitabu. Lengo letu hapa ni kukusaidia kuisoma kitabu hii kwa kufuata kusudi la mwandishi. Na tunaposema kusudi la mwandishi, maana yake ni kwamba jinsi alivyoongozwa na Roho Mtakatifu alipokuwa akiandika kitabu kwa ajili yetu. Na Mungu alikuwa amekusudia hiyo kitabu tuwe nayo, lakini tunahitaji kujua kwa nini aliandika, na hiyo ndio sisi tunailenga zaidi kuliko mambo mengine. Kitu kingine ambaye labda tunasahau tunaposoma kitabu kifupi chenye sura chache ni kwamba muda uliotumika au ambao unaelezwa katika hiyo sehemu inawezekana ikawa ndefu. Kwa mfano, ukichukua sura ya kwanza mpaka ya 11 katika Matendo ya Mitume, inahusika na miaka 10 hadi 15 ya kihistoria.
Unaona? Kwa hiyo vitu ambavyo vilitokea kati ya sura ya kwanza hadi ya 11 vilifanyika katika muda wa kwenye miaka 10 hadi 15. Na ukifikiria miaka 15 au miaka 10 ni muda mrefu sana. Hiyo pia ni kitu cha kuzingatia tunapokaribia kitabu kama hii ya Matendo. Matendo kama rejea ya kihistoria. Tukiangalia jinsi Matendo ilivyoandikwa, tunaona kwamba ni mtindo wa kuandika ambayo ulitumika sana kihistoria kati ya 300 kabla ya Kristo na 200 baada ya Kristo. Na muda huo ni kama miaka 500 ndani ya historia ambayo mtindo tunaoiona katika Matendo ulikuwa unatumika sana, ulikuwa kama fashion ya kuandika mambo ya kihistoria. Walipokuwa wakiandika hivyo, haikuwa kwamba wanaweka record ya mambo yaliyotokea tu. Hii ikafanyika, hii ikafanyika na hii ikafanyika. Walitaka kuandika kwa njia iliyovutia, kuchangamsha, kutoa maelezo, kufundisha maadili na kutetea. Kulikuwepo sababu nyingine kubwa zaidi, sio kwamba kutoa kama muhtasari wa mambo yaliyofanyika, bali kuandika kitabu ambaye ilikuwa inavutia hata kusoma kwa msomaji. Apende avutiwe zaidi na apende zaidi kuisoma. Na Luka anatumia hiyo, lakini pia anatumia mtindo wa Agano la Kale. Anachanganya mtindo huu mpya, lakini pia mtindo wa Agano la Kale ya kuelezea mambo kama hadithi, kama nini, kama jinsi simulizi za Agano la Kale zilivyokuwa zikienda. Na kusudi ya Luka, je, tulisema kwamba sisi tunataka tuangalie kusudi ya Luka. Kusudi ya Luka ni kueleza ilivyokuwa. Yaani yeye tunahesabu kitabu cha Matendo kuwa ni kitabu cha historia. Na kitabu cha historia inapenda kueleza kama ilivyokuwa katika historia. Na kueleza juu ya matendo ya Mungu na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kusudi ya Luka. Okay? Kwa hiyo tunaposoma hiyo kitabu tukijua kwamba Luka hakuwa na ajenda ya kutuambia jinsi ya kupanga uongozi wa kanisa, hakutuambia namna ya hakuwa na kusudi ya kutufundisha namna ya kueneza Injili, hakuwa na kusudi mbalimbali hizo ambaye sisi mara nyingi tunafikiri kwamba majibu yake tutaipata ndani ya Matendo. Kusudi yake ilikuwa kueleza jinsi wao walivyofanya wakati ule. Okay. Kwa hiyo maswali ambayo tunahitaji kujiuliza tunapoingia na kujaribu kuelewa na kuchota katika hiyo kitabu ni kuangalia nini kilichotendeka au nini kilichoandikwa. Kuna nini ambayo inasemwa ndani ya hiyo kitabu na nini kilichokusudiwa na mwandishi Luka au katika kusukumiwa na Mungu of course. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo tunahitaji kwenda nayo tunapokwenda kujaribu kufahamu maana ya maandiko haya ya Matendo. Kwa hiyo tunapoingia katika hiyo kitabu kuna mambo machache ambayo tunahitaji kufanya. Na ya kwanza, kama unataka kuelewa hiyo kitabu na kuipata vizuri vizuri, ni kuisoma kitabu chote mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho. Sijui niangalie katika Biblia hapa, sijui ni kurasa ngapi. Ngoja ni cheki. Tunaingia Luka, Yohana, baada ya Yohana ni Matendo. Na katika Biblia yangu hapa ya kawaida, Matendo anaanza kwenye kurasa ya 1072 na inaishia, tuone, kwenye kurasa ya 1106. Kwa hiyo ni kurasa 30 na kurasa 30 na si kurasa ambayo itakushinda kusoma ndani ya masaa machache. Unaweza ukaanza ukasoma mwanzo mpaka mwisho, na unaweza ukaisoma hata mara mbili mwanzo mpaka mwisho, upate kuizoea na kuitambua kuna nini ndani yake.
Unaposoma jaribu kugundua mambo fulani. Jaribu kugundua watu wa muhimu, kwa sababu katika kila story, katika kila hadithi kuna watu wa muhimu. Mnakumbuka hiyo tulisema hata kwenye hadithi za Agano la Kale kuna watu wa muhimu ambayo ni vizuri kuwagundua ndani ya simulizi yenyewe. Kuna mahali za muhimu, kuna miji ya maana na za muhimu ambayo ni kama zinainuka ndani ya story yenyewe ambayo inaweza kusaidia. Jaribu kuyagundua hayo. Kuna mambo mengine yanarudia, hoja zinazorudiwa au maelezo yanayorudiwa. Kitu ambayo kinatajwa mara nyingi, mara nyingi ni kitu cha muhimu zaidi kuliko kitu ambacho kinatajwa mara moja. Na jaribu pia kuangalia kama kuna aina fulani ya mpangilio unaojitokeza. Hiyo inaweza kukusaidia kuweka structure au mpangilio ya kitabu chenyewe. Na unaposoma kama mara ya pili au mara tatu, usisome pole pole sasa. Jaribu kuipitia haraka haraka kwa kutafuta watu, mahali za muhimu na hoja zinazorudiwa. Unaipitia haraka sasa, si kwamba unapitia kwa kuisoma kinaganaga. Sasa unapitia kwa kutafuta kitu, na unapotafuta kitu mara nyingi unapitisha masomo yako kwa haraka kidogo. Halafu unaweza ukajiuliza, kwa nini Luka anaandika hivyo? Kwa nini anaweza akataja hivyo? Ana sababu gani katika kule kutaja hivi? Haya ni maswali ambayo unaweza ukaenda nayo unaposoma. Na tutakwenda kuangalia survey ndogo ya Matendo, lakini ningekushauri kwanza, kabla ya kuendelea sasa kusikiliza hayo mafundisho, jaribu kuipitia, chukua muda, jaribu kuipitia kitabu, kisome na uanze kuizoea, uanze kufahamu ni nini kinachoendelea, kwa sababu hii itakusaidia tunapoingia katika survey au tutakapopitia, jaribu kupitia structure kidogo ya Matendo.